Naam, mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na ile habari ambayo Zuchu alizungumza kuhusiana na swala zima la uongozi wa CAF baada ya kumpa nafasi ya kwenda kuperform katika lile tamasha au katika fainali za kombe la CHAN.
Gonna run the night away.
Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Zuchu bwana alikosa malipo yake ya mwisho, yani final payment hakupatiwa baada ya kulipwa awali kwa ajili ya kupanda jukwani final. Baada ya kumaliza tu kupanda pale, ilitakiwa alivyoshuka amaliziwe pesa yake iliyobaki, lakini mambo hayakuwa hivyo. Sasa akavumilia kwa muda mrefu, lakini akaona cheki haingii, pesa haingii, hivyo basi akabidi atumie ukurasa wake wa Instagram kuelezea kwamba bwana anataka pesa yake. Zuchu alionyesha kweli alikuwa very disappointed, maana yeye alijitahidi kufanya show kali kama tulivyoona, lakini at the end of the day alivyoona kwamba malipo yaliyobaki alikuwa anazungushwa zungushwa, vitu havieleweki, ikabidi atumie influence ambayo yuko nayo katika mitandao ya kijamii moja kwa moja kwa ajili ya kucomplain kuhusiana na swala zima la yeye kutokulipwa. Lakini pia kwa bahati nzuri ni kwamba hata msanii wa Kenya kule yule jamaa anaitwa Ivera, yeye pia hakuwa amelipwa. Kwa hiyo moja kwa moja wote wakaungana wakiwa wanalalamika kwamba hawajawa paid.
I am curious. I wanna see the world.
So ilikuwa ni moja kati ya mijadala ambayo ili make headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata zima la Zuchu kuto kulipwa, lakini baada ya muda kupita kidogo bwana, ni kwamba Zuchu inasemekana kwamba baada ya ile show yake kuisha na kuto kulipwa, baada ya kucomplain kulalamika, kulalamikia CAF kwa ujumla, basi moja kwa moja inasemekana kwamba sasa hivi tayari Zuchu ameishapewa kile kiasi ambacho alitakiwa, ambacho kilikuwa kimebaki, ambacho alikuwa anatakiwa apewe.
This is the moment I've been dreaming of.
Kwa hiyo habari ambayo leo ime make headline ni kwamba Zuchu amefanikiwa kupata malipo yake ya show ambayo aliifanya katika fainali za CHAN kule Nairobi nchini Kenya. Imekuwa ni habari nzuri sana sana. Sasa kitu ambacho kime happen ni kwamba Zuchu mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba "We want to thank my God, my good people." Amesema kwamba "We want to thank my good people who made sure our message got across to the agency involved with CHAN."
That's how I do. We are gonna run.
Hapo bwana, maana yake bidada amemaanisha kwamba nataka niwashukuru sana watu wangu wazuri kwa kunisaidia kuhakikisha kwamba ujumbe wangu unafika katika agency ya CHAN. Zuchu akaendelea hapa kwa kuandika kwa lugha ya Kiingereza kwa herufi kubwa kabisa kuonyesha msisitizo, akiwa ameandika kwamba "I have received my balance, thank you, we move on", akiwa anamaanisha kwamba bwana ameshapata kiasi chake kilichokuwa kimebaki, sasa tunasonga mbele. Kwa hiyo mpaka hapo bwana, imeshaeleweka kwamba bibie Zuchu bwana, pesa ambayo alikuwa anaidai kule katika ile show yake ambayo aliifanya katika fainali za CHAN pale Nairobi, Kenya, tayari ameshalipwa na sasa hivi ana move on, anaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo basi moja kwa moja imekuwa ni jambo zuri. Power ambayo yuko nayo katika na influence ambayo yuko nayo katika mitandao ya kijamii imesababisha Zuchu apate haki yake.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow.
So kutokana na hiyo bwana, ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hili jambo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa imekuja imeandika kwamba baada ya kuandika barua ya wazi kwa waandaaji wa fainali na mashindano ya CHAN mwaka huu 2025, msanii wa Bongo Flava Zuchu sasa hivi amethibitisha kuwa tayari malipo yake aliyokuwa analalamikia kwamba hajalipwa yamechelewesha, tayari ameshayapata, yani tayari ameshalipwa. Mwanzo Zuchu alieleza kusikitishwa na hatua ya wakala wa tamasha hilo ambayo inafahamika kwa jina la LEAP Creative Agency kushindwa kumlipa kwa mujibu wa makubaliano baada ya kutumbuiza kwenye fainali jijini Nairobi Agasti 30 mwaka huu 2025. Kupitia barua hiyo alidai kupokea nyaraka za malipo yani POPs ambazo hazikuwa halali na akaonya kuchukua hatua zaidi iwapo kama malipo yake hayangekamilika.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am
Lakini pia hata hivyo, siku chache baadaye, baada ya barua hiyo kusambaa, Zuchu Insta story na mitandao kuthibitisha kuwa amepokea malipo yake. Baada ya barua hiyo kusambaa katika mitandao, ni kwamba Zuchu kupitia Insta story yake ya mitandao yake ya kijamii amethibitisha kwamba tayari ameshapokea malipo yake yote. So ndo hivyo, baada ya kupokea hayo malipo, Zuchu amekuja ameandika kwamba nataka kuwashukuru watu wangu waliowezesha ujumbe wangu kufika kwa mawakala aliyehusika na Chan. Nimepokea malipo yangu yote, asanteni, sasa tunasonga mbele. Aliandika hivyo Zuchu kupitia Insta story yake.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Lakini pia vile vile unaambiwa kwamba tukio hili bwana limemulika uwajibikaji wa waandaaji wa matamasha makubwa barani Afrika na umuhimu wa kuheshimu kazi ya wasanii wanaotoa mchango wao katika burudani na tasnia ya mziki kwa ujumla.
Pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao huko katika mitandao ya kijamii. Kuna mtu hapa ameandika kwamba atajua mwenyewe. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana show ataisikia kwenye bomba la baiskeli za mbao, kwani huyu binti hatopewa tena nafasi ya kuperform katika matamasha yoyote yale yanaandaliwa ya mambo ya kimichezo hususan kwa yanayojumuisha nje ya Tanzania. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba tatizo bwana, huyu binti kila kitu anakimbilia Instagram.
Crave for a ray of sunshine.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba inatakiwa na huyu naye pia aache lawama afanye kazi.
That we're keeping focus on that.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, walitaka kuchikichia nini mpaka tamko ndio wameamua watoe. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mwingine hapa amekuja kuuliza kwani ni kiasi gani alikuwa anadai.
Let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, huyu naye alikuwa anatupigia kelele tu.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Kuna mdau hapa anaitwa Akili 2050_ ameandika kwamba bwana, huyu ni Mswahili, hawampi kazi tena, kwani walivyokuwa wanampa kazi walitumia insta story, kwa nini awaandikie, kwa nini asingewaandikia email? Yaani msanii wa kibongo bwana. Aha, haya, kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba atugawie sasa hizo hela na sisi, wakati analia alikuja kutulilia sisi, sasa kwenye mgao je?
Pain. When I'm with you, that's how I
Ya, hayo ni maoni ya wadau mbalimbali, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako vile vile katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.